Hili ni jeshi la wananchi kwa upande wa wanawake, naizungumzia Yanga Princess ambayo imefanya maandalizi ya mwisho kuelekea katika michuano ya ligi kuu soka la wanawake kwa hapa Tanzania, na ni mchezo wao wa kwanza ambao unatarajiwa kupigwa leo siku ya Jumanne kwa saa za Afrika Mashariki, itakuwa ni saa 10 kamili katika uwanja wa pale mkoani Singida, na maandalizi lukuki, maandalizi ambayo of course Yanga Princess wamejiandaa kwa asilimia kubwa sana, na kubwa zaidi ni kuweza kupeleka ushindi, kuweza kupeleka heshima, kuweza kupigania taji hilo, na ni mbio za ubingwa, mbio za ubingwa. Msimu uliopita Yanga Princess ilikosa ubingwa huo, na this time around inajiandaa vyema ikiwa katika mvua kali kwelikweli. Yanga Princess ikiwa katika mvua kali kwelikweli, walionyeshewa na mvua. Unaona namna ambavyo seriousness, unaona namna ambavyo commitment na the way team ilivyo serious. Ukiangalia wachezaji body language yao inaonyesha kabisa kwamba msimu huu kuna kitu wanakihitaji, na nini hasa ambacho wanakihitaji? Basi si kitu kingine, ni ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ni kitu ambacho pekee wanaweza ukawaambia kwa kuelewa kama wachezaji, lakini pia kama sehemu ya benchi la ufundi, kitu pekee ambacho wanakihitaji ni kuhakikisha wanatoa taji hilo la ligi kuu. Na wachezaji wamekuwa na hisia tofauti tofauti, wachezaji wamekuwa na mwitikio namna ambavyo naona katika mvua hii kali inanyesha, wachezaji wanafanya mazoezi lukuki, mazoezi ya kufa na kupona, mazoezi ya dakika 90 kwenye kila mchezo kuelekea michuano ya ligi. Na ifahamike ya kwamba hii ni dua ya pamoja, wakiomba kwa pamoja na wakimaliza kwa pamoja, wakianikiza nia na malengo yao msimu huu ni kuhakikisha wanafanya vizuri, wanavunja ule udhaifu ambao mara nyingi watu wamekuwa wakifikiria kutoka kwao. Yanga.